Ahlan wa sahlan muhisani maridhia, mtazamaji wa Ayoma Media YouTube na mfuatiliaji wa Ayoma TV Instagram. Mambo vipi? Karibu tuzungumze na Dominic Salamba. Tunaelekea kwenye weekend ya dabi, weekend ya mchezo mkubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati, Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika ule mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, nyuma ya kamera ni Jackie Kivoice. Kama nilivyokujuza, karibu tuzungumze na Dominic Salamba. Yeye ni mchambuzi wa michezo nchini Tanzania. Atuambie tathmini yake kuelekea kwenye mchezo huu, namna ambavyo anauona kulingana na kile ambacho kinakwenda kuelekea kwenye mchezo huu kama ambavyo nimekujuza. Kaka kwema?
Salama za kwako?
Alhamdulillah, mambo yanakwenda.
Tunamshukuru Mungu.
Pole na majukumu.
Asante.
Bana, tuelekea kwenye dabi, ni kama pressure kidogo haijawa kubwa kama dabi za nyuma, au mimi ndo naona hivyo?
Kweli kimsingi pressure imekuwa sio kubwa kwa sababu kwanza wenyeji wa mchezo ni Young Africans ndio wenye mchezo. Kwa nafikiri wao ndio wana jukumu la kuweza kupromote kwenye hiyo mechi, kwa sababu tunajua kwamba utaratibu wao ndio watakuwa wanahodhi mchezo na sehemu kubwa ya mapato ambayo atakwenda kupatikana maana yake anakuwa yapo sehemu yao. Lakini hao Young Africa ambao nawazungumzia ndio wenye mchezo, maana yake bado wamekuwa hawapo kwenye wakati mzuri kutokana na matokeo ambayo walikuwa wameyapata na matarajio. Matokeo sio mabaya, isipokuwa matarajio ambayo watu walikuwa nayo yamekwenda kinyume na vile ambavyo walikuwa wanafikiri baada ya kuweza kuondoshwa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini bado wapo kwenye hizo medani, wanakuwa wanaingia kwenye kuania nafasi ya kuingia kwenye makundi kwamba shirikisho. Kwa hiyo bado wamekuwa kama watu ambao wamekuwa hawakufurahishwa na kile ambacho kimetokea. Kwa hiyo kuanzia viongozi, mashabiki wao, watu ambao wamekuwa wamekaa na kujaribu kutumia muda mwingi kuangalia ni kitu gani ambacho kiliwafanya pengine washindwe kufikia matarajio. Kwa hiyo hata huu mchezo unaingia wakiwa kwa kwenye hiyo hali ambayo wanakwenda kutafakari, na hasa ukizingatia bado wana mechi nyingine ya mtoano ya kombe la shirikisho, kwa maana kwamba kama wanapata nafasi ili waingie kwenye hatua ya makundi na ni muda mchache ujao. Kwa hiyo haya yote ndiyo yamepelekea kuwa na hii hali ambayo unaiona. Simba wao ni wanaingia kama ni wageni. Kwa hiyo tunafahamu siku zote kwamba mtu ambaye anakuwa mwenyeji ndio anakuwa ana nguvu kubwa ya kuweza kupromote kwenye ile mechi husika. Kwa hiyo bado hatujasikia tambo na baadhi ya maneno kama ambavyo watu wengi wameweza kuzoea, lakini kimsingi ni mechi kubwa. Haya yote ambayo yametokea hayawezi kuondoa ukubwa wa mchezo. Ni miongoni mwa michezo mikubwa si tu Afrika Mashariki na Kati, isipokuwa barani Afrika. Kwa hiyo ni mechi kubwa ambayo Afrika nzima inakwenda kuiona, na bahati nzuri inakwenda kutoka kwenye kipindi ambacho ukiangalia kwa maana kikosi cha Simba saizi kimeanza kuimarika, kimekuwa kina hari, kimekuwa kina matokeo mazuri, tayari wameanza kupata watu ambao unaweza kuwazungumzia. Leo hii ukimzungumzia mtu kama Phil, maana yake ni miongoni mwa washambuliaji ambao kwa siku za karibuni wamekuwa na moto mkubwa sana. Nafikiri katika mechi 9 ana magoli 9, amekuwa akifunga vizuri akitumia nafasi. Lakini pia Yanga wao bado wana ile rekodi yao ya kuto kupoteza mchezo kwa maana kwenye ligi, na bado wamekuwa na maendelezo mzuri, wana kikosi chao bora. Kwa hiyo wanaamini kwamba wanaingia wakiwa kama ni first team kwenda kupata matokeo. Kwa hiyo ni mechi ambayo inakuwa inaingia ukuta wote wawili wana matumaini ambayo yanatokana na sababu fulani ambazo zinafanya waendelee kuwa na matumaini hayo ambayo bado wako nayo.
Kirekodi Young Africans wanaingia kama wakubwa kwa mechi za hivi karibuni dhidi ya Simba, kwa sababu kwenye mechi kama tano hivi za mwisho Young Africans ameshinda takriban 3, sare 2 kama sijakosea, kama kumbukumbu zangu za kuwa sawa. Inaweza ikawaweka sawa kwenye nguvu ya namna ambavyo kikosi kinaweza kuingia wakawa wakubwa zaidi, ama wakawa kwa maana Simba wakaingia underdog kupitia rekodi hizi za hivi karibuni.
Umezungumza kwamba katika miaka mitatu hii ya mwisho hapa, maanake ukizungumzia Simba amekuwa hapafanyi vizuri kwa mechi ya Yanga. Yanga amekuwa akipata matokeo na ile imewafanya watengeneze hali ya kujiamini kuona kwamba wanaingia kama ni favorite wa mchezo sababu wana matokeo. Lakini pia hata kwenye rekodi za msimu uliopita unaweza kuwa shahidi kwamba Yanga walimaliza msimu wakiwa ni mabingwa ambao hawakuruhusu kufungwa, lakini pia walipata na makombe mengine kwa maana kwenye ngao ya jamii, lakini pia kwenye mechi ya FA, kwenye kombe la FA walifanya vizuri. Kwa hiyo haya yote wanaingia wakiwa ni first team, lakini pia hiyo rekodi ya kuto kufungwa na kuwa na kosi ambacho kilitoa sehemu kubwa ya wachezaji bora ambao walikuwa wanafanikiwa na kuchukua rekodi nyingi tu, ambao ilikuwa imefunga magoli mengi, ambao waliruhusu magoli machache, magolikipa alikuwa ndio golikipa bora. Kwa hiyo hivi vyote ambavyo ukizungumzia bado vinafanya wao waendeleze ile rekodi ambayo walikuwa nayo. Kwa hiyo obviously Yanga anaingia kama ni first team unless kwa matokeo ambayo yatakwenda kutokea tofauti ndio atakwenda kuchange, lakini mpaka muda unavyozungumza Simba ni kama ni second team na Yanga ni kama first team katika mechi inayofuata.
Msimamo wa ligi namna ulivyo, unaweza kuweka Mchezo wenyewe
Ya, kwa sababu ukiangalia wote wametie kwenye point, kwa maana wana point 10, tofauti 13, tofauti iliyopo ni ya kwenye magoli, kwamba goal difference nadhani ya magoli mawili. Ehe, kwa hiyo ukiangalia bado haitoi nafasi ya kuwa katika wigo mzuri wa kuweza kuongoza ligi. Kwa hiyo ni mechi ambayo inaweza ikamfanya Simba aweze kuongeza gap la point, kwa maana sasa aweze kuongoza kwa point 16 na kuacha Yanga kwa point 3, lakini pia inaweza kufanya naye Yanga aweze kuongoza kwa idadi hiyo ya point. Na siku zote ili uweze kuchukua ubingwa ni lazima uweze kumbiti ambaye unashindana naye. Kwa hiyo katika msimu uliopita Yanga alichukua ubingwa kwa kuchukua alama 4 dhidi ya 6 ambazo ilibidi kukutana na Simba. Kwa hiyo hata msimu huu manake ni Simba au Yanga, mmoja itamlazimu aweze kushinda ili kutengeneza mazingira mazuri ya kuweka gap, sababu kama wote mtaweza kushinda mechi zote zilizobakia na wenyewe mkashindwa kufungana itakwenda kwa ngumu. Lakini kama utamfunga Simba, utamfunga Yanga, hata kama kaenda kushinda mechi nyingine zilizobakia na wewe ukashinda, maana unakuwa ni ubingwa kwa pointi ambazo umechukua, aidha utakuwa kwa Simba au kwa Yanga.
Kiufundi mchezo wenyewe kiujumla, Mwalimu Nabi, Mwalimu Mgunda wamewahi kukutana japo ni kwa timu tofauti. Mwalimu Nabi akiwa Yanga, Mgunda sofa kipindi hicho akiwa hayupo Simba kwa maana ya Coastal Union. Unaweza ukawa mchezo wa namna gani kiufundi kwenye pitch?
Ukiangalia toka wamekutana mara nyingi Nabi amekuwa amefanikiwa kupata matokeo dhidi ya Simba, hata kama ilikuwa kwa kocha Mgunda, lakini pia hata Mgunda mwenyewe amekutana naye na bado alipata matokeo. Amekuwa ana umweki nzuri hasa alipokutana na Simba, amekuwa akifanya surprise nyingi na kutengeneza mifumo ambayo imekuwa ikiwasumbua Simba, na ndio maana akapata matokeo katika mechi nyingi ambazo ameweza kukutana nafikiri. Lakini pia ukiangalia ni mechi ni ya tofauti. Nabi ambaye namzungumzia katika siku za karibuni ni kama vile amekuwa haipo comfortable kwa kile ambacho kimetokea, kwa sababu matumaini ambayo yalikuwa ni makubwa kwa watu, lakini matokeo matokea, na siku zote timu ikikosa matokeo lawama za kwenda kwa mwalimu. Kwa hiyo na mimi na yeye atakuwepo kwenye presha kubwa, kwa maana kwamba watu walikuwa na matarajio makubwa na kosi, lakini hawakufanya vizuri kwenye michuano ya klabu bingwa, na leo hii ni mechi miongoni mwa mechi ambazo pengine zinaweza zikapelekea kwenda kurudisha furaha na kuamini waamini wana kosi kizuri. Unajua ubaya wa Tanzania leo hii wanaweza wakupandisha ukawa ni mkubwa sana, lakini kwa kosa moja tu kushusha ukaanza sifuri. Yanga ambayo ilikuwa inazungumzika kabla ya mechi ya Al Hilal ni Yanga tofauti ambayo inazungumzwa leo hii. Ilikuwa timu ambayo ilikuwa ni timu kubwa, watu walikuwa wanazungumza kwa kubwa mkubwa, ilikuwa matarajio makubwa, lakini matokeo tu ya mechi mbili tena ya kutoka sare mechi moja na kupoteza mechi moja yamekwenda kufuta kila kitu, na pengine watu kuanza kuulizia mambo ambayo pengine kiufundi anakuwa hayaweki out. Ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo nafikiri ana kazi kubwa kisha kwamba anaingia kwenda kurudisha ile momentum, si tu kwa mashabiki, lakini pia na kwa wachezaji wake, kwa sababu wachezaji pia wamekuwa kama demoralized. Kwa hiyo ni mechi ambayo atakuwa na kazi kubwa, lakini pia kwa upande wa Mgunda ni mwendelezo wa kuendelea kuprove kwamba yeye ni mwalimu namna gani, na pengine alistahili kuwa mwalimu wa Simba si tu katika msimu huu, pengine walichelewa kuweza kumapproach, kapata matokeo kwenye mechi za ligi, kaenda kwenye kimataifa kapata matokeo. Hii ni mechi ambayo kwa Tanzania la ya Simba ni kumfunga Yanga, la ya Yanga ni kumfunga Simba. Kwa hiyo kama atapata matokeo dhidi ya Yanga itazidi kumuongezea uaminifu na kumfanya zidi kujiamini katika michuano ambayo yote ambayo Simba wanakwenda kuonea katika msimu huu.
Ningekupa viatu vya mwalimu Juma Mgunda. Ameingia kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba na bahati njema kwake amefanya vizuri katika mechi zote ambazo amekiongoza kikosi na ana rekodi hiyo. Nafikiri ana goli moja tu la kuruhusu toka amejiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kipi ambacho ungeingia nacho zaidi kwenye kikosi cha Yanga ambacho kimekuwa kikiwapa shida timu ya Simba kama timu yako ambayo kwa wakati huu wewe ndio una jukumu la kubeba kila kitu kwenda kupambana nayo?
Nafikiri kwanza Mgunda ana faida moja. Ipo kipindi ambacho wachezaji wake wana furaha, wapo kwenye momentum nzuri, wamekuwa wakifanya vizuri. Nafikiri muda mwingi wanapokuwa wanakutana wanazungumzia yale mazuri wanayoyafanya kuliko mabaya ambayo wanayatengeneza, kwa sababu wamekuwa kwenye momentum ya kushinda, na timu ikiwa inashinda, maana mwalimu anakuwa na kazi nzuri tu ya kuweza kuinsist. Unajua ni rahisi kuweza kuendeleza kitu kizuri kuliko kufuta kitu kibaya kuja kwenye kitu kizuri, ni kitu ambacho ni kigumu kidogo. Kwa hiyo ukiangalia kisaikolojia wako vizuri, umoja wao, mshikamano, hali ya mchezo wanayo, na sisi tunavyozungumza wameingia kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo tu inakwenda kuongeza kitu, na mara nyingi mchezo wa mpira wa miguu unaanzia kwenye self motivation, hali ya kujimotivate wewe mwenyewe. Unaona, unaweza kuwa mwalimu una mbinu nzuri sana, una mipango mizuri sana, lakini wale ambao wanakwenda kuwaelekeza wafanye hicho kitu wapo kwenye hali gani? Wanaweza wakapata maelekezo? Je, wanaweza kufanya kazi kwa 100%? Kwa hiyo wana bahati Simba wapo kwenye wakati ambao ni rahisi kupeleka maelekezo na yakaweza kusikilizwa. Lakini kwa upande wa Yanga wanaingia kwenda kuprove, kwenda kuwatoa Watu yale matarajio ambayo ilikuwa au dhana tofauti, wanaingia kwenda kuthibitisha kwa mashabiki wao. Kwa hiyo Yanga ndio watakuwa wana pressure kubwa kuliko Simba, kwa sababu Simba mpaka saizi kafanya vizuri katika mazingira ambayo watu wengi walikuwa hawajataraji, lakini ikitokea pengine Simba akapoteza mchezo, pressure haitakuwa kubwa kama ikitokea Yanga anapoteza mchezo, kwa sababu kwanza inakwenda kuvunja ile unbeaten ambayo alikuwa ameitengeneza, ile record ambayo alikuwa nayo, lakini ule ukubwa ambao ulikuwa umeanza kuonekana kwa siku za karibuni, maana yake unakwenda kupotea na watu kuanza kufikiria kitu tofauti. Kwa hiyo ninaamini benchi la ufundi la Yanga, viongozi na mashabiki wa Yanga na wachezaji wa Yanga ndio wapo kwenye presha kubwa zaidi ukilinganisha na kwa upande wa Simba ambao wanaingia kwenda kuvunja ambacho kilikuwepo katika msimu uliopita.
Rekodi za washambuliaji, Moses Phiri anaingia katika mchezo huu akiwa na magoli 4 sofa, mashuti ya kulenga lango ni mashuti 8 katika mechi 5 ambazo amecheza, wakati Fiston Mayele yeye anaingia akiwa amefunga magoli 3, mashuti 4 langoni, bila shaka ameachwa na Moses Phiri. Safu hii kiujumla wake, safu hizi za ushambuliaji, namna ambavyo wanafanya vinara hawa safu za ushambuliaji kwa timu zote mbili, tuishuhudie mechi ya namna gani? Inaweza kutuzalishia magoli mengi ama inaweza lolote likatokea hata kusiwe na magoli?
Kwa upande wa Phiri amekuwa na wakati mzuri, unataka kuzungumza, amekuja na wakati mzuri sana, ipo kwenye bahati, ipo kwenye kutumia nafasi, anaenjoy kuweza kucheza, anatumia nafasi ambazo pengine usingeweza kuamini kwanza akazitumia, sababu akili yake imetulia na anafanya vizuri. Kwa hiyo hata mtazamo wake umekuwa ni vizuri. Kwa hiyo ni kipindi ambacho yupo kwenye kufurahia mazuri. Ukizungumzia Fiston Kalala Mayele, unajua ni miongoni mwa washambuliaji wazuri ambao tuko nao Tanzania. Katika msimu uliopita alidhihirisha hilo, anaweza kupata matokeo katika mazingira ambayo ulikuwa hautaraji, uwezo binafsi, lakini kwenye siku za karibuni amekuwa hana mwendelezo mzuri, kama vile anaanza kujitafuta kurudisha kile ambacho anacho. Unaweza kuwa ni shahidi katika mechi zilizopita, nafasi nyingi ambazo zilitengenezwa ambazo alizitengeneza alishindwa kuzitumia. Kwa hiyo ile inakwenda kumuongezea na yeye pressure pia. Kwa hiyo ukiangalia ni mechi ambayo Fiston Kalala Mayele ataingia kutaka kwenda kuprove yeye ni mkubwa na anaweza kupata matokeo. Lakini pia ana rekodi nyingine, ni miongoni mwa washambuliaji ambao tayari wameanza kujenga tamaduni wa kuiadhibu Simba katika mechi za karibuni. Maana yake wamekutana, ameshinda magoli 3 nafikiri katika mechi nne ambazo amecheza nafikiri. Kwa hiyo tayari ameanza kutengeneza utamaduni wa kuwa anascore kwenye kila mechi, na kuna wakati hizi records ndio zinapeleka kutengeneza mazoea. Kuna wakati Didier Drogba alikuwa anafunga sana Arsenal, kila kiingia anafunga. Kwa hiyo nafikiri iko ndio anaingia nacho ikiwa ni sehemu kuhakikisha kwamba anakwenda kutengeneza muendelezo kwamba nakutana na Simba ambao niliwahi kuwafunga na nikawafunga tena. Kwa hiyo ni mechi ambayo nategemea binafsi itakwenda kuwa na matokeo na magoli, kwa sababu Mayele anaamini kwamba anaweza kupata matokeo anapokutana na Simba, lakini pia Phiri ndio wakati ambao wa kwenda kudhihirisha na kwenda kuonyesha ukubwa wake. Tayari amezifunga timu nyingi za ndani na nje ya nchi, lakini furaha na ukubwa utakwenda kuongezeka endapo atakwenda kuiadhibu Yanga na kufanya Simba apate matokeo. Kwa hiyo ni wakati ambao yeye anaingia kwenda kuprove kwa mashabiki wa Simba kwamba ni mkubwa si tu kwa timu nyingine, lakini hata kwa Yanga anaweza kupata matokeo. Lakini Mayele ni kwenda kutafuta mwendelezo wa kile ambacho alikuwa amekianza katika msimu uliopita.
Mwisho lakini sio kwa muhimu, ungekuwa sehemu ya washauri wa wachezaji wa Young Africans, wafanye nini ili kuondoa hiki ambacho pengine kinaleta mkanganyiko kwa mashabiki wakiamini kwamba ile timu ambao walikuwa wanaiamini sasa imeshuka zaidi ya pale ambapo walikuwa wanaamini?
Kwanza wengi wao ni wachezaji ambao ni wakubwa, wakubwa, wana uzoefu, washazoea pressure za kimataifa, za kwenye ligi, ni watu ambao wamepata mafanikio kwenye maeneo ambayo washatoka. Kwa hiyo kubwa ni kutambua wao ni wakina nani na wapo kwenye timu ya namna gani. Ujue kuna wewe ni nani, lakini upo na kina nani. Waweze kujua characteristics za mashabiki wa Tanzania. Ni watu ambao wana mapenzi makubwa sana ya soka, ni watu ambao wakati wote hawapendi kupoteza. Yaani wao swala la kupoteza kwao halipo. Unaona, ni watu ambao wanapenda kufurahia mafanikio na wakifanikiwa wanafurahia kweli, na hii ndio itakwenda kupelekea kuongeza hamasa kwenye klabu, na kwa sababu wao ndio wadau wakubwa wa kufanya hata wao waweze kuonekana, kwa sababu kama timu itakuwa ina mwitikio chanya, inapata mashabiki wengi viwanjani, inakuwa ina vibe kubwa, ndio sababu inapelekea hata wadhamini mbalimbali kuweza kujitokeza na kuja kuwekeza, na wadhamini wanapoenda kuongezeka, maana yake hata maslahi yao wao yanakwenda kuongezeka. Kwa hiyo waamini kwamba waajiri wao ambao ni mashabiki na wapenzi na wanachama klabu ya Yanga wapo kwa ajili ya kuona wakiwafurahisha. Kwa hiyo wakilichukua hilo, waamini kwamba wanakwenda kurekebisha kile ambacho Kilianza kujitokeza na pengine yale matumaini ambayo yalikuwa yanakwenda kupotea yaweze kurudi. Kwa hiyo ni mechi ambayo wanatakiwa waende kugeuza na kuenda kuwaulisha mashabiki wao katika hali ambao walikuwa wamezoea kuwaangalia na ambao walikuwa wanatarajia. Lakini kwa upande wa Simba na wenyewe ni wakati ambao wakwenda kutengeneza heshima kubwa, na nadhani katika mwanzo wa msimu huu utakuwa ni shida, watu wengi walikuwa wana malalamiko mengi mashabiki kuhusu usajili na mambo yanavyokwenda, wachezaji wanavyochukuliwa, kule hivyo walikuwa hawana furaha, lakini kwa hiki ambacho kuweza kuonekana chini ya Juma Mgunda na kwenye michuano ya klabu bingwa na kwenye ligi tayari wameanza kulisha ari na kuweza kuiamini timu yao. Kwa hiyo ni wakati wa kwenda kuwathibitishia kwamba kile ambacho wamekiona akikuwa bahati, isipokuwa mwendelezo ambao wanakwenda kuanza nao sote kwenye ligi hata michuano ya kimataifa pia.
Yupi unampa nafasi katika mechi hii?
50 kwa 50. 50 kwa 50.
Nikushukuru sana.
Asante.
Ni Dominic Salamba huyo, mchambuzi wa michezo nchini Tanzania kutokea Azam Media Limited. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa. Tunaingia katika weekend ambayo inakwenda kutuonyesha ule ukubwa wa soka la Tanzania. Kwa mujibu wa president wa takwimu nchini Tanzania Anwar Binda, anasema mara ya mwisho wekundu wa Msimbazi Simba kupata matokeo ni mwaka 2019. Zimepita takriban siku 1313 toka Simba washinde goli 1-0 dhidi ya Young Africans, goli la kwake Meddie Kagere. Asante, endelea kusalia nasi.